Bila shaka kuna zawadi kutoka katika asasi za kijimbo na parokia za jimbo letu. Naomba ziwakilishwe sasa.
Baba Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, sasa tunakuomba upokee zawadi katika mwendelezo wa kutoa zawadi kwako kama shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Niombe wawakilishi wa watakaoleta zawadi kwa niaba ya parokia mbalimbali. Nitataja tu dekania, lakini niombe muharakishe kadiri inavyowezekana. Dekania za Kilimahewa, Mbezi Luis na Kibaha. Tafadhali parokia na parokia teule ambazo ziko ndani ya dekania hizo. Kilimahewa, Mbezi Luis, Kibaha, St. Peters. Naomba mje tafadhali, atakayetangulia ndio huyo huyo aje moja kwa moja. St. Joseph, dekania St. Joseph. Yeyote atangulie, karibuni. Kilimahewa, Mbezi Luis, Kibaha, St. Peters, St. Joseph, St. Gaspar. Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa sasa lina dekania 12. Wakati utaratibu wa dekania unaendelea, basi zawadi ya wanafamilia iandaliwe, zawadi ya JUAMA iandaliwe, zawadi ya makatekista iandaliwe, zawadi ya utumwa wa Fatima iandaliwe, zawadi ya umasida iandaliwe, zawadi UKWAKATA iandaliwe, zawadi umoja wa marafiki wa Tumaini Media iandaliwe, zawadi ya umoja wa masista dekania ya Kibaha iandaliwe. Zinazowasilisha sasa ni parokia kutoka dekania, parokia na parokia teule kutoka dekania za Kilimahewa, Mbezi Luis, Kibaha, St. Peters, St. Joseph. Zawadi kutoka parokia na parokia teule za dekania ya St. Gaspar, Mbagala, Segerea. St. Gaspar, Mbagala, Segerea. Waje tu mwakilishi mmoja kutoka parokia ama parokia teule awakilishe tu, awasilishe mmoja akiwawakilisha wengine. Dekania za Ubungo, Makuburi, Ukonga na Kigamboni. Dekania ya Kigamboni, Ukonga, Makuburi, Ubungo, Segerea, Mbagala, St. Joseph, St. Gaspar, St. Peters, Kibaha, Mbezi Luis na Kilimahewa. Hizo ndizo parokia dekania za Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa sasa.
Ya Umasida. Haya. Zawadi kutoka Umoja wa Marafiki wa Tumaini Media, Ukwakata, Umoja wa Masista Dekania ya Kibaha walete zawadi. Kamati tendaji Halmashauri ya Walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Zawadi Jiwama, Makatekista Utume wa Fatima, na zawadi pekee kutoka jimbo la Mahenge, Jimbo la Mahenge. Na kuna zawadi iletwe, zawadi ya pekee kutoka parokia Mafia, zawadi ya pekee kwa Baba Mwadhama. Zawadi ya familia iandaliwe wakati taasisi nyingine za jimbo kama Pasada na taasisi za namna hiyo, Msimbazi Center, taasisi zilizopo jimboni za kichungaji, karibuni mlete zawadi kabla ya zawadi ya familia. WAWATA hao. Samaki huyo kutoka Mafia, zawadi ya samaki mkubwa kutoka Mafia. Kwa hivi zawadi za makundi mbalimbali tunaomba kama wapo mlete makundi mbalimbali. Mtoto Mtakatifu, wanakwaya samani, naomba kidogo, nataka nitaendelea tu, lakini naomba nifanye masaisho tukimuomba samani mkuu wa majeshi Venance Mabeho kwamba alitajwa kuwa ni mwanaparokia Segerea. Sasa asije akadaiwa zaka parokia Segerea. Alikuwa parokia Segerea, baadaye akahama pia akawa kama mwanaparokia Kawe, Lakini sasa hivi ni mwanaparokia ya parokia ya Mtakatifu Paulo wa Msalaba, kanisa kuu. Wapi? Dodoma. Tuendelee. Ni mwanaparokia wa kanisa kuu la jimbo kuu la Dodoma. Naona na baba askofu wake mkuu yuko hapa sasa, amesikia ametajwa parokia Segerea. Ni mwanaparokia wa jimbo la Dodoma kwa sasa. Tuendelee. Baba askofu mkuu Kinyaiya ananishukuru, kasema zaka ilikuwa inabaki Dar es Salaam. Inakuja baba. Basi nadhani sasa niombe zawadi kwa watu wote. Niombe hapa mbele kuwe na watu wa kuweka visonzo vya kutosha kwa ajili ya watu mmoja mmoja kuja mbele na kutoa zawadi zao. Na hizo zitakuwa ndizo zawadi za mwisho zitakazofuatiwa na matangazo mawili matatu, na baadaye tutapata baraka. Lakini kwa namna pekee tena tunamshukuru Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi kwa adhimisho hili, lakini pia anapoendelea kufurahi, mnawaona mababa maaskofu, maabate, mawakilishi wa majimbo pamoja na wakuu wa mashirika wamevaa makazula hayo. Makazula hayo Baba Askofu Mkuu anawapatia kama zawadi ya kumbukumbu ya adhimisho hili. Lakini pia makazula hayo hayajaagizwa nje ya nchi, yametengenezwa na dada wadogo, shirika la dada wadogo wa Mtakatifu Francisco, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Asanteni sana.
Muda. Wazee wamechoka, wengine wanataka kutoka.
Okay. Basi sasa niombe basi mjipange hapo. Makazula, ukisema kazula kama vile mtu umempa ugali, manake anategemea apate na mboga. Kazula ni pamoja na stola. Baba Askofu Mkuu anatoa zawadi kwenu mababa maaskofu, kazula ikiwa na stola yake. Ni kazula ikiwa na stola yake. Furaha juu ya furaha. Ni fulu wataya, Alba, Stola, Chinglum, Amictus na Alba. Karibuni, karibuni, karibuni. Naomba zoezi hili liende haraka kwa sababu ni zoezi ambalo linachukua muda mrefu na tunahitaji kupata chakula cha mchana pamoja. Karibuni kila mmoja kumshika mkono Baba Mwadhama. Naomba muharakishe kuja haraka haraka kwa zoezi hili. Naomba tuharakishe zoezi hili la kumshika mkono Baba Mwadhama.
Ambaye Bwana wake atamweka juu ya watumishi wake.
Karibuni muende kwenye visonzo vilivyopo sehemu mbalimbali. Naona kama wengine wanakwenda wote sehemu moja.
Waliopo huko watoe tu kwenye visonzo vilivyo upande huo huo.
Kwa wakati wote, kwa wakati wote.
Tuharakishe zoezi hili.
Ni nani basi aliye wakili mwaminifu na mwenye busara?
Wakati tukiendelea na kutoa mkono huu wa shukrani, nipende pia kuwatangazia kwamba tarehe 12 ya mwezi wa 7 mwaka huu 2021 kutakuwa na maadhimisho ya siku ya kumbukizi ya hayati Mwadhama Laurian Kardinali Rugambwa ambayo yatafanyika katika viwanja vya hospitali ya jimbo ya kule Ukonga. Hivyo mnaalikwa kushiriki tarehe 12 ya mwezi wa 7 katika kumbukizi hiyo ya hayati Mwadhama Laurian Rugambwa kwa ajili ya kuendeleza ama kuanzisha mfuko wa Mwadhama Kardinali Laurian Rugambwa kwa maendeleo ya matibabu na huduma za kihospitali katika hospitali yetu ya jimbo ya Laurian Rugambwa kule Ukonga. Hapa kwanza mjaandika muda. Sawa, haya. Pia katika mazingira haya vinapatikana vikoi na t-shirt ambazo ni sehemu ya kumbukumbu ya adhimisho hili la jubilei ya miaka 50 ya upadre ya Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo. Naweza ukanunua t-shirt ama kikoi ambavyo vina nembo na maandishi ya kumbukumbu ya adhimisho hili. Tangazo la Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi kwa mapadre wote wanaohudumu katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kutakuwa na mkutano hapa Msimbazi Center siku ya tarehe 29 ya mwezi wa 6, siku ya Jumanne, kuanzia saa 3 asubuhi katika ukumbi wa Maranta. Hivyo mapadre muweke katika ratiba kumbukumbu ya mahudhurio Na uwepo wenu katika kikao hiko cha tarehe 29 mwezi wa 6 hapa Msimbazi Center kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Na pia kutoka seminari ya Segerea ambako Baba Mwadhama alikuwa Gombera, lakini pia Baba Mwadhama ni ana special devotion kwa Mtakatifu Yosefu, na wanasegerea seminari wame tuandalia kitabu kinachoitwa Sauti ya Segerea 2021, mafundisho kuhusu Mtakatifu Yosefu. Na kwa namna pekee katika mwaka huu wa Mtakatifu Yosefu watakuwa katika mazingira haya. Unaweza kujipatia nakala hii kwa shilingi 10,000. Tuendelee kwa haraka kidogo kumaliza zoezi hilo la kutoa mkono wa pongezi na shukrani. Baada ya baraka, Baba Mwadhama Polycarp Pengo pamoja na maaskofu na maabate waliokuja kumpongeza katika adhimisho hili, pamoja na mgeni wetu rasmi makamu wa rais, watapiga picha ya pamoja kama kumbukumbu ya adhimisho hili. Tunaelekea mwishoni katika adhimisho hili, katika sehemu hii ya kwanza ya ibada ya misa na yatokanayo. Tunaenda sasa hatua ya pili ama sehemu ya pili ya mashangilio kwa chakula na burudani zingine. Tutakuwa na ngoma ya kifipa leo kutoka kwenye kamati ya chakula. Tunapenda kuwaomba sana, katika wingi wetu huu, kusipokuwa na utulivu, upataji wa chakula utakuwa ni mgumu. Kuna chakula cha kutosha kwa wote, lakini niombe hapo ulipokuwa, hivyo mlivyoketi wakati wa ibada ya misa, mtapata chakula mkiwa mmeketi hapo ulipo. Kutakuwa kuna kina mama wa kutosha na vijana kuweza kumpatia kila mtu package ya chakula hapo ulipo, isipokuwa tu kwa wale wengine ambao wana kadi, basi baada ya adhimisho hili tutaenda moja kwa moja katika ukumbi wa Cardinal Adams uliopo nyuma ya ukumbi huu wa Malanta kwa ajili ya chakula na tafrija za maadhimisho haya. Lakini nirudie na kuwaomba wengine mketi hivyo mlivyokuwa, vinginevyo italeta usumbufu. Chakula kiko tayari kwenu kwa ajili ya sisi sote, na niombe basi mpende kupokea chakula mkiwa mmeketi katika eneo ambalo umeketi wakati unashiriki adhimisho la ibada ya misa takatifu. Na hivyo nipende kwa nafasi yangu kama msema chochote kuishia hapo, na sasa tuweze kupata baraka katika hitimisho la adhimisho la ibada ya misa hii takatifu, na baada hapo kuweza kupata kumbukumbu ya picha pamoja, na tunaelekea sasa ukumbini.